Ya mtazamaji wa IPM TV, karibu katika exclusive interview. Leo niko na mmoja kati ya watu ambao wamefika katika ibada kubwa kabisa hapa Embassy of God for All Nations ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Prophet IPM. Na yeye atajitambulisha jina lake na tutaweza kufahamu machache tu na sababu haswa ya yeye kufika hapa katika kanisa la Embassy of God for All Nations. Mimi jina langu naitwa Helen Chionda. Karibu sana. Habari?
Nzuri, naitwa Rehema.
Unaitwa nani? Rehema. Rehema, kitu gani haswa kimekufanya leo ufike katika ibada?
Kitu kilichonifanya nifike mpaka kwenye ibada ni baba alinitendea, na yeye ana mchango wake mkubwa sana kwangu. Wengi wamefanya mchango mkubwa sana kwangu toka nipo huko ughaibuni mpaka kurudi, baba ana mchango mkubwa sana kwangu.
Toka upo ughaibuni mpaka kurudi. Kwa hiyo maisha yako yalikuwa ni ughaibuni.
Kazi.
Okay, hebu iweke kwanza vizuri hiyo ili hata yule ambaye anatutazama sasa hivi aweze kupata sasa picha. Wewe ni Mtanzania.
Ndiyo.
Ila ulienda ughaibuni kufanya kazi. Okay?
Ndiyo, ndiyo.
Ilikuwaje?
Nilienda ughaibuni kufanya kazi, kwenda kule nikakutana na matatizo niliyokutana nayo. Kabla ya kukutana na matatizo kwanza nilikuwa namfuatilia sana Prophet IPM, namkubali sana.
Okay.
Sasa kwa sababu baba anaongea ukweli, kwa hiyo ukweli wake ulinifanya niweze kumwamini zaidi.
Ulikuwa unamfuatilia katika mitandao ya kijamii.
Yeah, ndio.
Okay, na hiyo ikakupa sasa urahisi wa kuanza kumtafuta kutokana na matatizo gani?
Ilinifanya niweze kumtafuta kutokana na matatizo. Kwanza nipo kwenye mawasiliano yake, ananipa neno la Mungu. Anambia sawa mwanangu, fanya hivi, fanya hivi, ila huko ulipo sio pazuri, lakini itakusaidia ili uweze kufanyaje kupambana vizuri, na hata kama ikitokea ufanye kitu fulani, sali sana ili uweze kutoka. Kwa hiyo ile nayo ilinipa ujasiri fulani, kwa sababu nilikuwa namsikiliza, kwa sababu sina mtu wa kumkimbilia zaidi ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu mwenyewe, na yeye baba akinifuatilizia pia na nikimkimbilia yeye. Kwa hiyo ile iliniletea ya mimi kumwamini zaidi na kumfuata, kumwambia matatizo yangu niliyopata.
Sawa. Tufahamu tu kwa kifupi, mwaka gani ulienda huko ughaibuni na ilikuwaje kuwaje hapa katikati? Kuna mtu alikuconnect au ilikuwaje? Yaani safari ilikuwaje kwa kifupi?
Safari ni mtu tu anakuconnect, unaenda kule, unafanya kazi. Ukishafanya kazi, kwa hiyo ile ukishafika kule basi unaachana, yani ajenti hawezi kukufuatilizia tena, kwa sababu maajenti asilimia wengi sijajua kwa changamoto nao wanazozipitia, kwa sababu maajenti kama maajenti anapo connect sehemu unaenda kufanya kazi, yeye analipwa. Kwa hiyo akishalipwa sasa pale inategemea na ajenti uliompata kama ni mzuri au sio mzuri. Kama utampata ajenti mbaya ndio hivyo, hawezi kufuatilizia. Ukimpata
Kwa hiyo ukipata matatizo ni juu yako mwenyewe.
ile ni juu yako, kwa sababu wengi hatusafirishwi kupitia nini ubalozi. Tunapitia maajenti, hatujui maajenti kama wamejisajili au hawajajisajili. Kwa hiyo ile naye kupitia ajenti ile ileta changamoto pia kidogo, kwa sababu serikali inasema, serikali kwa sababu lazima ikutambue kama unaenda kufanya kazi. Sasa wengine tunaenda kufanya kazi kutokana na changamoto zetu za maisha. Kwa hiyo utakuta mtu anakwambia nipeleke tu, Mungu mwenyewe ndo atakayejua. Umeshaona? Sasa wengine unaenda kule unamtegemea yeye agent ndo kama mfadhili wako, chochote kitakachotokea yeye ndo akusaidie. Sasa utakuta wengine wengi wana maagent wanawakimbia.
Ilikuwa mwaka gani hiyo wakati unaanza?
Na nimeanza 2019 ndo nilienda nchi ya Kiarabu. Namshukuru Mungu, Omani wapo vizuri.
Kwa hiyo ulienda nchi mbili tofauti.
Nilienda nchi mbili tofauti, ila uongo zambi, sitaki kuongea uongo. Omani wapo vizuri na nilipata mabosi wazuri, wazuri sana, uongo zambi. Na niliishi nao vizuri na mpaka sasa naongea nao vizuri. Ila tu kutokana na changamoto za hapa na pale, corona ndio ilinisababisha mimi nibadili nchi. Kutokana na hali yangu ya mazingira na hali yangu ya maisha, Ndio ilinibidi mimi nifanyeje, nibadili nchi. Katika kubadili nchi ndio nikakutana na changamoto.
Changamoto gani haswa, japo mtu apate picha sasa? Unajua hivi tunavyozungumza watu wengi sana wanafuatilia IPM TV, na hii itawasaidia pia yule ambaye sasa shauku yake anakwambia natamani kwenda ili nifanikishwe 1 2 3, na mwingine labda anaona kwamba nasikia sikia ukienda kunalipa, lakini pia hajui kuna changamoto gani, labda ukiongea kitu kitamsaidia.
Changamoto zipo pale utakapofika katika ile nchi, lakini sio huku unapotoka. Lakini ukifika katika ile nchi, kwa sababu nchi haina ubalozi. Kama nchi haina ubalozi, kwa hiyo unatakiwa uangalie nchi gani yenye ubalozi ili uende upate haki zako za msingi. Ila kwa wale wanaotamani kwenda, mimi siwashauri waende kwa njia za panya, ila nawashauri tu waende kwa njia halali. Wapitie hizi sheria za mfanyakazi, wapo maajenti halali waweze kwenda kufanya kazi nchi za nje. Ila kwa mimi kama mimi nilopitia njia za so halali, ndio hivyo, nimekutana na changamoto za kupigwa, nimekutana na changamoto kule, changamoto nyingi, kupigwa, kusimangwa na kunyimwa chakula. Aidha unyimwe pesa ya mshahara wako, unanyimwa pesa ya mshahara na yani kiufupi ni mateso.
Mshahara.
Mateso ni mengi sana, uongo zambi, japo maneno ni mengi, vitisho vingi, lakini ukweli lazima usemwe. Kwa sababu nchi nzuri ile yenye amani kama Omani, lakini nchi ambayo sio na ubalozi ni nchi ambayo haina amani, kwa sababu muda wote unaweza ukafa ukapatwa na tatizo, hakuna sehemu ya kukimbilia.
Aisee, pole sana.
Asante.
Ehe.
Sasa kwa hawa wenzetu ambao wanaotaka kwenda kule, kiukweli wafuatilizie njia za sahihi, njia ambazo sio za panya. Unaona? Kwa hiyo ukifuatilizia njia sahihi unapata haki zako za msingi. Kwa hiyo ukipata haki zako za msingi, hata ukifanya kazi bosi anaweza akakuheshimu. Kwa hiyo bosi hawezi akakudharau hata kidogo.
Na ulivyoanza kazi huko na baada ya kutoka Oman ambapo ulikuwa ni sehemu salama kwako, unapata mshahara wako na unaishi kwa amani. Baada ya changamoto ya corona ukaenda katika nchi nyingine. Huko ndo misukosuko ilipoanza. Umekaa kwa muda gani huko?
Kule first one nimekaa mwaka mmoja na miezi 6. Mwaka mmoja na miezi 6, lakini kutana changamoto ya kupolwa pesa na kupigwa. Nilibanwa na kuna vitu wenyewe wanabana, kwa hiyo ile kitu walichonibania waliniathiri sana.
Wanakubana katika mwili au inakuwaje?
Yeah, unabanwa katika mwili. Kwa hiyo mmoja mmoja sana ndo anafanywa vile. Kwa hiyo wanaangalia na mtu huyu mtu tunamudu, anamfanyia vile. Huyu mtu hawamudu, basi wanamwacha, wataishia kumsema tu na nini, watamsimanga, lakini wapo naye.
Na sababu gani hasa zinazopelekea mpaka mtu, kwa sababu umeenda kufanya kazi na kweli unafanya kazi, kwa nini wanakunyima mshahara? Kwa nini wanaanza kukusimanga, wanakubana na hivyo vitu? Kuna kitu gani ambacho labda wewe ulikifanya?
Huwezi kufanya kitu chochote, ila tambua kwamba nikwambia ile nchi haina ubalozi. Kwa hiyo bosi anaweza kukufanya kitu chochote, na serikali ya kule labda mtu ufe au upatwe na changamoto kubwa sana ndo uweze kukimbilia kule polisi waweze kukusaidia. Na nchi za wenzetu unajua Kiswahili hawaongei, ni nchi moja Oman ndo kuna mchanganyiko wa Waswahili kule kidogo, at least unaweza ukapata msaada. Umeshaona? Lakini nchi ambayo haina mchanganyiko wa Waswahili, yani mnakutana wafanyakazi kwa wafanyakazi, ile ni ngumu, kwa sababu bosi anapokutesa na anapokunyima mshahara, kwa sababu umefanya kazi umemaliza mwisho wa mwezi, bosi nataka mshahara wangu, anakwambia nikutumie nyumbani au nikuwekee. Kwa hiyo pale ndo mnapoanza kupishana Kiswahili, kwa sababu nimefanya kazi, mshahara wangu natakiwa niuchukue. Iweje mshahara ukae nao? Ile ni kitu sio kizuri.
Kwa hiyo hilo ndo kosa pekee ambao sasa wanaanza sasa kukutesa baada ya kudai haki yako.
Ile ni changamoto kwa bosi, kwa sababu anajua kabisa utaanza kufichua siri za nyumbani kwake. Na pia ukirudi kwenye kampuni, maana kule tunafikia ofisi. Kwa hiyo ukirudi kwenye ofisi, pia ofisi nayo itaanza kukushutumu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye roho mbaya anaweza kufanya kitu kibaya, na kama mtu mwenye roho nzuri anaweza akakusema baadaye akakuacha. Ila asilimia kubwa ya watu wa nchi tofauti na Omani, Dubai sijawahi kukaa, nchi nyingine sijawahi, ila nchi hii nilotoka kiukweli sio nzuri.
Mimi napata kama na kigugumizi, natamani kufahamu unavyosema umebanwa, umebanwa vidole, mikono au sehemu gani ya kiungo chako ambacho umebanwa, ili nijaribu sasa kupata ile picha.
Hii ilitokea kwamba mimi baada kuwasiliana na ajenti wangu, ajenti kunipa njia ili ya kuweza kupata mawasiliano, kwa sababu kule wanakunyima mawasiliano, 99% wananyima mawasiliano. Kwa hiyo kama unanyimwa mawasiliano, basi itabidi uwasiliane na ajenti kupitia simu ya yule yule bosi. Sasa bosi ambapo akiona ana mashaka na wewe, kwa hiyo ataanza kukuzuia hata simu yake. Kwa hiyo ajenti aliponipa njia ya mimi nitoke pale, kwa sababu gani aninyime mawasiliano. Sasa ile baada ya kwanza nilidai mshahara wangu siku hiyo, nikamwambia naomba mshahara wangu. Yule bibi akanipa pesa zangu. Kunigea pesa zangu ndio mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi. Sasa kutoka pale kuelekea katika kukimbia sasa. Katika kukimbia huku na kule niruke ukuta, wakanizuia, basi ikawa ni changamoto kwa watoto wake, wakanichukua kunizuia sehemu ya uwazi uliokuwepo katika nyumba yao, wakanichukua wakanipeleka katika kampuni. Katika kampuni kunipeleka pale, sikuwa na jinsi, simu sina, siwezi tena kuwasiliana na agent, na yule bosi mkubwa tuliomkuta pale hayupo, wapo wenzie. Kwa hiyo wale wenzie ndio waliochukua jukumu la kunibana saiti ya sehemu zangu za siri pamoja na paja, walizibana pamoja na kunijeruhi. Yeah. Kwa hiyo ile iliniumiza sana. Iliniumiza sana la huku kutokupata matibabu, ile iliniathiri vibaya mno kiukweli. Lakini namshukuru Mungu nimepata watu wazuri ndio wakanifanyisha matibabu, kunipeleka hospitali, walinijali na hivi. Lakini ilishindikana kuendelea kwao miaka miwili, nikaa kama mwaka mmoja na miezi 5 ndipo niliporudi huku Tanzania. Lakini hapo hapo rafiki yangu akaniambia, huku nilipokuwa sehemu ni nzuri, itabidi uje tu, kwa sababu mkataba wako bado unasoma, njoo, kwa sababu bosi wangu ni mzuri hakai. Kwa hiyo ile ndio naenda kupata changamoto kubwa zaidi.
Ikawaje sasa? Na ulienda kwa lengo la kupata msaada?
Hapo msaada nilishapata awali na kidonda kilikuwa alhamdulillah nilipona. Kwa hiyo ile kwenda sasa mara ya pili katika ile nchi ndio nikapata na changamoto. Kwa hiyo sikupelekwa kwa bosi wangu kwa sababu huku na agent tumeshamalizana. Kwa sababu
Lolote litakalo kukuta ni juu yako, kwa sababu mshamalizana hapo.
huku na agent, yani ukishatoka huku kama hujaondoka kupitia serikali, yani kupitia kama huna mkataba, yani hapo msaada ni ngumu sana kupata. Lazima utumie akili kutafuta mitandao ya kijamii ili iweze kusaidia. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa, yani niliongea vizuri na agent kila kitu na hakupinga kitu chochote wala nini, lakini cha kushangaza agent wa kule ndipo alipoenda kunibadilikia. Sasa sijui katika maongezi yao waliongea kitu gani. Umeshaona? Kwa hiyo kitendo cha kufika katika ile nchi, nilishangaa napelekwa kwa bosi mwingine, sio bosi wangu yule. Bosi wangu yule ambaye alonitaka mimi na nikafanya interview yake, akaniambia mbona naambiwa haupo katika hizo ofisi. Kumbe wameshaniuza sehemu nyingine na simu nilipokonywa pia. Kwa hiyo katika kumwambia baada ya kupata sasa mawasiliano kinguvu, nikawasiliana naye usiku. Kwa hiyo simu anakugaia usiku, uwasiliane naye ndani ya nusu saa au lisali moja. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na bosi wangu nikamwambia mimi mbona nipo katika hii nchi? Akasema hapana, wewe ni muongo sana, mbona unakuwa mnafiki mnafiki, kwa nini unakuwa muongo? Nikamwambia yeye mimi nipo nimeshafika. Akasema muongo, akaniblock. Sasa ile ileta changamoto kidogo sababu ile sehemu nilotarajia sikwenda. Kwa hiyo nikaanze tena upya mpaka mtu aanze kumzoea na mfanyakazi mmoja, kazi ni nyingi. Kwa hiyo ile kidogo ilinipa wasiwasi, japokuwa nikajipa moyo nikasema kwa sababu nimekuja kupambana, ngoja tu nifanyaje nipambane. Lakini kiukweli changamoto ni nyingi sana. Utakuta unapelekwa kwa bosi, bosi anakupa nyumba mbili, ufanye usipofanya anakupiga. Kwa hiyo ile kunipiga kwake ilinijeruhi kidogo. Alinipiga saiti ya kichwani na kwenye uso. Uso ulijaa na hata ukiniangalia utaona upande mmoja yani upande mmoja upo sawa. Kwa hiyo ile iliniathiri kidogo kwa sababu kichwani hata mama nilimtumia hapa picha zangu kuwa nipo katika CT scan, na nikamtumia ripoti yangu ambayo nilitoka hospitali kuwa na infection kwenye kichwa, ubongo umechanganyika na vitu vyeupe. Kwa hiyo hii ndo ilonifanyisha mpaka mimi kuingia katika mitandao ya kijamii niweze kupata msaada wa kurudi kule. Huduma hakuna kiukweli, kwa sababu unaweza ukapelekwa hospitali alafu bosi baadaye anakwambia gharama.
Kwa hiyo utalipa na nini? Kwa hiyo ukiangalia pesa zangu wanazo za miezi mingapi, miezi kama 4 hawakunilipa dola 1000. Kwa hiyo katika huku na kule nikamwambia basi naomba hata dola 250 nimtumie mwanangu. Wakanipa dola 150. 150 ile nikaituma huku. Katika kutuma huku, kwa hiyo nikawa naelekezwa. Kwa hiyo kumfuata baba na mama wakaniambia embu jaribu kuswali sana. Swali sana, nikamwambia sawa. Kwa hiyo niliswali sana. Kwa hiyo katika kuswara yangu baba naye akasema hapana, siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima nikuombee na mimi pia ili uweze kutoka katika hilo tundu. Huku nikiomba msaada katika mitandao, na kweli nilipata msaada mkubwa sana ambao sikutegemea kama nitakuja kupata. Na watu wengi walinitisha, tutaona kama Watanzania watakuja kukusaidia. Hakuna Mtanzania atakayeweza kukusaidia. Ni mtu aache shughuli zake aje kusaidia wewe, wewe utakufia huku. Nikamwambia kama Mungu alipanga sitokufa na sitokufa, na nitarudi Tanzania.
Hallelujah.
Amen. Sasa ile ilinipa ujasiri sana. Nakumbuka siku hiyo baba alikuwa yupo kwenye maombi, nikapiga simu akapokea, akasema baba yupo kwenye maombi yako ya siku 6. Amini ya kwamba Mungu atakubariki sana na kila kitu kitaenda sawa. Huku nikiendelea kuwasiliana na mitandao ya kijamii na hii global, kwa hiyo
Okay.
nilikuwa nawasiliana nao. Kwa hiyo ile ilikuwa inanisaidia sana sana sana. Akatokea mbaba akaja Tanzania kutoka huko ughaibuni, akaja Tanzania kunisaidia. Na kuna mdada mwingine yupo huko ughaibuni akawa naye ananisaidia pia. Kwa hiyo ile ilinisaidia kubwa sana, huku tukiangalia mama yetu naye alipata taarifa hizo. Huku watu wa
Unaposema mama yetu unamaanisha nani?
ni Mama Samia Suluhu.
Ke rais wetu mpendwa.
Kwa hiyo mambo yaitabidi yapitie serikalini. Kwa hiyo kupitia serikalini huku na kule, namshukuru Mungu mimi mpaka kutoka katika ile nyumba kuelekewa kwenye kampuni ambayo siifahamu kabisa. Nikapelekwa tofauti na ile ofisi ninayotambua mimi. Kwa hiyo ile kwanza ilinipa mshtuko, kwa sababu gani napelekwa huku, naenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo kupelekwa kule nako ilileta changamoto vile vile, kwa sababu siku nilopelekwa kesho yake nilizidiwa, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo kupatwa hali mbaya ilinifanya mimi, yani nilipoteza fahamu kiukweli. Wakanichukua kunipeleka hospitali. Kwanza wale walijua mimi nimekufa. Ila namshukuru Mungu, yule baba sijajua kama ana swali au vipi, ila aliwaambia tu wale sekretari wake wa pale, wakanifanyia msaada na kunipeleka hospitali. Kwenda kule nikapata drip zangu 2.5. Wakanitundikia drip moja ya damu, wakanipeleka kwenye CT scan ya mishipa. Kwenda kule nikajulikana mishipa yangu ipo vizuri, lakini baada ya kurudisha fahamu sasa ndipo niliumia sana. Napitia changamoto kubwa ngumu ambazo kwa mwingine angeweza kujiua, angeweza kujitupa, lakini kiukweli maisha yangu yani napitia misukosuko.
Pole sana.
Asante.
Una watoto?
Ya, na watoto. Watoto wangu ni watatu, wawili wa kiume, wa kike ni mmoja.
Ke mama yupo.
Mama yangu na baba yangu walifariki.
Pole sana.
Asante.
Prophet IPM, baada ya kukutana naye kuna chochote ambacho umekipata? Maana katika hali ambayo umepitia ni ngumu sana, kama unavyosema ungeweza kujiua, ungeweza kufanya kitu chochote. Baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet IPM, kuna tumaini gani ambalo umelipata?
Ya, baada ya kukutana na Prophet IPM, kwa sababu yeye anafahamu changamoto nilizopitia, na akaniambia Mungu bado anakupenda, kwa sababu kuna siku nilisukumwa. Yaani wadudu walijaa ndani, wale nyenyele wale waliingia ndani wakawa wanasambaa sambaa, naambiwa mimi ni watoe, kwa nini wameingia ndani? Kwa hiyo ile kuambiwa vile, nikamwambia mimi nitawatoaje, leteni dawa tupulize. Kutokea yule baba alinisukuma, maana nilipanda kwenye ngazi kwenda kuambia nahitaji dawa ili tuweze kumwagia wadudu waweze kuondoka. Kwa hiyo baba yule alinisukuma kwenye ngazi, kwa hiyo mimi nikajizuia kwenye nondo za mule pembeni. Kwa hiyo nilidondoka, lakini nilivyojizuia ikasaidia vizuri sana nilivyojizuia. Kwa sababu yule baba aliamaki, sijajua wenyewe kama wana tabia za hasira au kumchukia mtu, sijajua tabia zao, kwa sababu huwezi mtu kumjua kwa haraka haraka mpaka ukae naye sana. Sasa yule baba alivyokuwa ananitolea hasira na mke wake ananitolea hasira, kwa hiyo itabidi haraka sana nikakimbia, wakanifukuza niende chumbani. Kwa hiyo nikaingia chumbani nikawasha simu yangu, nikamwambia baba, mbona mimi napitia changamoto, kwa nini wamenisukuma kwenye ngazi? Wakasema Mungu bado anakupenda, kwa hiyo unatakiwa uswali sana. Kwa hiyo baba, kikubwa kilichonifanya nimfuate, kwanza ananiambia kikubwa ni muongoze Mungu mbele.
Kwa hiyo na akaniambia usikate tamaa. Acha kitu kinachoitwa kukata tamaa. Mungu hapendi. Kwa hiyo ile naye ilinipa ujasiri. Akawa ananiambia hakuna mwanadamu aliyoshushwa katika hii dunia akaambiwa aende kuteseka. Na hakuna binadamu aliyoshushwa katika hii dunia aambiwe aende akafanye kazi ili aweze kunyimwa mshahara au aweze kupitia mateso.
Dhurumiwa vitu.
Kwa hiyo hii haitakiwi na Mungu haipendi. Kwa hiyo kila kitu mkabidhi Mwenyezi Mungu. Sisi tupo pamoja na wewe na Watanzania wengi watakuwa pamoja na wewe. Ila mimi nikiwepo mmoja wapo, ni baba yako na mamako yupo huyu. Babako na mamako japo wameenda mbele za haki, lakini yupo baba wa kweli na mama wa kweli. Kwa hiyo ile ilinipa nguvu, nikasema kweli baba yangu ni Mungu na mama yangu ni Mungu. Kwa hiyo nikasema kila
Yeye Mungu ndo kila kitu kwako.
kitu. Kwa hiyo nikasema namkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa hiyo nikimwambia mtu hivi ananikatisha tamaa. Nikaachana na mambo ya mawasiliano na watu wa jirani wa hivi na hivi.
Watu wa karibu karibu wale.
Ukaribu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja tu, wawili walinipa moyo na walinisimamia pia hao wasichana. Wakaniambia tupo pamoja na wewe kwa sababu tunajua hii nchi ipo vipi. Nikamwambia sawa, akasema pitia njia fulani ili uweze kupata kitu fulani. Nikamwambia lakini kuna mtumishi wa Mungu pia namfuatilizia ni IPM. Wakasema sawa, mfuatilizie na Othman Michael. Kweli nilikuwa namfuatilizia, kwa hiyo dua zile usiku siwezi kulala na kesha na nini. Kwa hiyo ile nayo ilinisaidia pia, kwa sababu baba hakupi mwongozo wa kukata tamaa, wala hawezi kuambia nitumie sadaka kiasi fulani. Hajawahi kuniambia nitumie sadaka, ila alichoniambia, ila kuwa makini na uwe jasiri, usipende kuwa mnyonge, kwa sababu hujaletwa katika dunia we uwe mnyonge. Uwe jasiri, ila inachopaswa umuheshimu sana mtu wako wa karibu, yani kama binadamu mwenzangu. Ni mheshimu binadamu, mtoto mkubwa. Kwa hiyo lolote itakalo nikuta mimi nimkabidhi Mwenyezi Mungu.
Baada hapo ukafanikiwa ukarudi Tanzania.
Baada ya hapo nikafanikiwa kurudi Tanzania.
Na maisha yamekuwaje baada ya kurudi Tanzania? Kuna hali yoyote ambayo inakufanya ushindwe kuishi kwa amani au kuna vitu vyovyote baada ya kutoka kule, kwa sababu naamini hawakufurahi pia ulivyotoka?
Kwa maisha niliyokuwepo nayo Tanzania, sawa japo nipo kwetu na maisha yangu ya mazingira japo sio mazuri sana, lakini sina amani ile kivile, kwa sababu watu wengi sana wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wananifuata DM, wananitisha sana. Wananitisha na kunipa vitisho vikali, wananiambia tuma picha yako sijui ni nani, maneno makali sana. Kwa mimi ninachofanya naangalia tu na mkabidhi Mungu kila kitu.
Sawa, maadamu umefika Tanzania, nchi yenye amani na upendo, na Mama Samia pia rais wetu mpendwa ameshaweka msaada kwako, na upo na Prophet IPM, tukimwamini Mungu haya yote yamekwisha kabisa.
Ndicho kitu kilichonifanya kwanza nije anione na nije kumshukuru.
Wow.
Sina kikubwa wala sina sadaka yoyote, nimerudi sina pesa, shilingi 10 nyekundu sina. Ila kupitia Watanzania wenzangu kiukweli nawashukuru sana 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 sana, na mama yetu mchango wake mkubwa sana kupitia na waandishi wa habari. Kwa hiyo hii inanipa ujasiri, kwa naamini ya kwamba nina watu wanaonilinda na Mwenyezi Mungu ananilinda ninapolala, ninapotembea. Ila naamini yote yatakwisha, nimekuja mikononi mwa Baba.
Amen. Asante sana. Ibada umeonaje leo?
Ibada ya leo ni nzuri sana, nimeondoka na nguvu na nimechukua baraka kubwa sana. Naamini nitafanikiwa, naamini nitafika mbali.
Amen. Asante kwa time yako.
Amen.
Rehema.
Yeah.
Ya mtazamaji wa IPM TV, huyo ni Bi Rehema, tumezungumza naye mawili matatu, changamoto alizozipitia tangu anatoka hapa kwenda huko nchi ya ughaibuni kwa ajili ya kutafuta maisha, yale aliyopitia na hata akarudi. Tunashukuru sana kwa msaada wa mama yetu mpendwa Mama Samia kwa kile ambacho amefanya kwa Rehema, lakini pia kwa Prophet IPM pamoja na wewe Mtanzania ambaye huenda umechangia kwa namna yoyote ile kuweza kumsaidia. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kutufuatilia kupitia IPM TV, YouTube tunapatikana kwa jina hilo, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Mimi naitwa Helen Chionda. Bye bye.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.